Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia nyingi ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji vipindi vyangu, Bwana awali ya yote tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kile yaliyokuwa ya kheri, lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee kile yaliyokuwa ya shari. Kwa wale watu ambao wana matatizo na mitihani, Mwenyezi Mungu awafanye sahali katika miili yao. Lakini leo kama ilivyokuwa kawaida, tunaendelea na darasa zetu, lakini leo bwana, mmoja katika jambo ambalo natamani kuweza kulizungumza leo, nataka nizungumze kitu kinachoitwa uchawi. Najua kwako neno hili uchawi sio neno geni sana, ni neno ambalo pengine umezoea kulisikia katika maisha yako, aidha kwa kusikia mtu anakwambia jamani, mimi nahofia uchawi, mwingine anaweza kukwambia jamani, kuna kitu kinachoitwa uchawi. Ala kule hali, kila mmoja ameweza kulitambua neno la uchawi kwa namna vile ambavyo anavyoweza kusikia. Japo wako watu ambao katika nafsi zao wanaamini kitu kinachoitwa uchawi, lakini wako watu ambao hawaamini kitu kinachoitwa uchawi, na wengi wanaamini uchawi upo, lakini unapozungumza wengi wanakuwa hawataki kuamini. Kwa sababu gani hawataki kuamini? Kwa sababu hawajawahi kuona uchawi namna gani unaweza kufanya kazi. Nataka nikwambie wewe ambaye pengine mpaka leo hii uamini kitu kinachoitwa uchawi, muombe Mungu akunusuru wale wachawi wasiweze kufanikisha kuyafanya yao kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, ukaweza kurogeka katika mwili wako. Lakini nataka nikwambie kuna watu wengi wameudhirika, wameathirika, sasa hivi maisha yao yamekuwa ya mitihani kwa sababu ya kitu kinachoitwa uchawi. Uchawi ni kitu ambacho kina madhara makubwa sana, na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka watu wasijifunze uchawi. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kinadhuru katika maisha ya mwanadamu. Wako ambao wamedhulika kwa kufanyiwa uchawi, lakini wako ambao wamedhulika kwa kuufanya uchawi. Sasa nataka nikwambie kitu kinachoitwa uchawi ni kitu ambacho kina madhara makubwa katika maisha ya mwanadamu. Pengine wewe ambaye huamini uchawi kwa sababu bado hujarogwa, ni kwa sababu tu vile haujapata mitihani ya kitu kinachoitwa uchawi. Lakini kwa sisi ambaye tunatembea, tunafanya kazi ya dawa na dawa katika maisha ya wanadamu, tunaona athari za uchawi na namna gani watu wameweza kuathirika kwa kitu kinachoitwa uchawi. Tunapozungumza uchawi, huko namna kubwa mbili. Kuna uchawi ambao unaweza kufanyika ndani ya mwili wa mwanadamu, lakini kuna uchawi ambao unaweza kufanyika nje ya mwili wa mwanadamu. Maradhi haya nje ya mwili nayo ni maradhi mabaya sana, japokuwa ni maradhi ambayo hayasababishi maumivu katika mwili wa mwanadamu, lakini ni maradhi ambayo yanaweza kumpa stress mwanadamu. Kwa nini yanaweza kumpa stress? Kwa sababu ni maradhi ambayo mara nyingi yanaenda kupoteza mifumo ya kipawa cha mwanadamu katika riziki yake. Yaani mkuta mtu anaathirika katika mambo ya riziki, mtu anafungika katika mambo ya uelewa wake na watu wake, mtu anafungika kusikilizwa kwake. Haya mambo ya nje ya mwili wa mwanadamu huwa yanaweza kumletea mtu mitihani na akajikuta mambo yake yakawa na mitihani mikubwa. Uchawi huu wa nje ya mwili wa mwanadamu, mara nyingi wakati fulani mtu anaweza kufanyiwa na uchawi huo. Mmoja katika kitu ambacho kinaenda kufanyiwa kazi kuathirika ni kitu kinachoitwa kipawa ama burhani ya mwili wa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu yoyote ili mambo yake afanye yaweze kwenda, lazima burhani yake iwe sawa, lazima kipawa chake kiwe sawa. Lau kama kipawa cha mwanadamu hakitaweza kuwa sawa, maana yake nini? Hawezi kufanya jambo likaenda katika maisha yake ya mwanadamu, kwa sababu ni mambo yanahusiana katika mifumo ya mambo ya kiroho, sio mambo ambayo yanaweza kuonekana ama kumpa mtu maumivu. Mfano, mwanadamu unaweza kumkuta pengine ile burhani yake ama kipawa chake kikaharibiwa. Baada ya kuharibiwa akajikuta hapo ndio mwanzo wa kuingia katika mitihani, na mitihani atakayoipata atajikuta mambo yake yanavurugika, kwa sababu katika maisha ya mwanadamu, ili mwanadamu aweze kufanya kazi, mambo yake yaende katika hali ya kawaida, lazima kipawa chake kisimame vizuri, lazima ufalme wake usimame vizuri. Lau kama ufalme ukisimama vizuri, kipawa kikisimama vizuri, maana yake kazi yake kubwa nini? Kinaenda kutengeneza mwili wa mwanadamu katika mambo yake ya kawaida ya kusababisha kutafuta riziki. Sasa mchawi anapologa, kwa sababu anajua kitu hicho, ili aweze kumroga mtu, kwanza anadili na hicho kipawa, anajua akisha haribu hiko kipawa, Maana yake ana uwezo wa kuharibu kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Mfano, kama riziki uko unatafuta, riziki yako itakuwa ni ya shida. Yaani unaweza kupata pesa sasa hivi, lakini mwisho wa siku pesa ile inaweza kuisha katika matukio ambayo huyajui umetumia kitu gani. Ama mwingine anaweza akajikuta pesa yake anaipata kwa tabu, lakini akiipata matatizo ndipo anapoingia. Ama mwingine anajikuta mifumo ya kupata hiyo riziki yenyewe ni shida kabisa, hawezi kupata hiyo riziki. Kwa nini? Mifumo yake ya kipawa katika milango ya riziki, maana yake hii imeathirika kwa aina za uchawi ambao tunasema kuna uchawi unaitwa sihru fakir, ama uchawi wa kufarikisha, mtu anajikuta anakuwa na maisha magumu. Sasa wewe unaweza usielewe, lakini kuna watu wanafanya juhudi kubwa, wanapambana kutafuta maisha, lakini wallahi watu hawa pamoja na juhudi zao wanatumia nguvu kubwa, lakini wanachokipata hakiendani na riziki ama nguvu wanaoitumia katika utafutaji wa riziki. Kitu gani kimesababisha hapa? Tunasema hawa milango yao ya riziki imefungika. Kwa kufungika kwao, inafikia mahala njia zote ambazo zinaweza kuwasababisha kupata riziki, njia zile zinakuwa ni za mitihani. Sasa hapo namkuta mtu sasa anaanza kufeli. Kama alikuwa na watu anaamiliana nao vizuri, wale watu wanashangaa, wanaanza kuwa tofauti na yeye. Alikuwa akizungumza kitu anasikilizwa, sasa hivi asikilizwi tena. Alikuwa akisema jambo linaeleweka, sasa hivi haeleweki tena. Alikuwa anaaminiwa, sasa hivi haaminiki. Na hapo ndipo zinapoanza kuingia nuksi na mikosi, na hapo ndipo inapoanza kuingika vifungo katika maisha ya mwili, na hapo ndipo ambapo inapoanza kuingia ufukara katika maisha ya mwanadamu. Na hii utajikuta kuna mwingine akishapigwa uchawi huo anajikuta kwamba ili mambo yake yaende sawa, basi nafikia mahala mtu anatamani afanye kazi, lakini bahati mbaya anafanya kazi lakini hawezi kupata anachokitaka. Mwisho wa siku anaingia kwenye kukopa, mtu anadaiwa madeni mengi mpaka nafikia mahala mtu anaamua kukimbia. Inafikia kipindi mtu anaamini kwamba ili nijitibie basi niweze kutibia maradhi yangu kwa kufanya kitu fulani, ama niweze kutibia maradhi yangu kwa kufanya kitu fulani. Nafikia mahala mtu pesa hana, anauza mali yake ili apate riziki ya kwenda kujitibia. Bahati mbaya sasa anaweza akatoa pesa ama akauza kitanda ili apate pesa kujiondoshia matatizo yake. Pesa ile na kitanda anauza, pesa ile inaisha na kila alichokitaka hakiwezi kuwa. Unamkuta mtu kama alikuwa na magari anaweza kuuza yote, mpaka anafikia mahali anakuwa fukara, anakuwa maskini kabisa. Kwa nini? Riziki yake tayari imeshapotea, riziki yake tayari haina kazi, riziki yake tayari haina minyororo, tayari imekatika. Mtu huyu anaenda kuhangaika na hajui kitu gani cha kufanya. Sasa nataka nikwambie, wengi tunaathirika ni kwa sababu tunaacha misingi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaacha mifumo ya dini ya Uislamu, na ndio maana leo tunaathirika. Sasa nataka nikwambie moja katika vitu ambavyo vinaweza kukusaidia katika maisha yako wewe ya kila siku, vitu ambavyo vinaweza kukusaidia, nataka nikwambie, nenda katafute vitu hivi, vitakusaidia katika maisha yako. Vitu hivi ninavyokuambia, nenda katafute vitu vya aina saba. Nenda katafute vitu vya aina saba. Vitu hivi lau kama ukivitumia ukweli wa kuvitumia, maana yake wewe utakuwa umefanikiwa katika maisha yako. Vitu hivi ni vitu gani? Nenda katafute mafuta ya aina saba, na mafuta haya nitayaorodhesha, na wewe hapo ulipo unaweza ukaandika, ili mradi uweze kujisaidia juu ya matatizo haya katika uliokuwa nayo. Usiache kunifuatilia, kusubscribe, lakini pia kushare katika haya tunaendelea, ili uweze kupata elimu zaidi katika maisha yako. So haya tunayoendea sasa yanaenda kufungua katika maisha yako. Namna gani tunafungua? Endelea kufuatilia kipindi kinachofuata ili uweze kupata elimu na darasa iliyokuwa nzuri katika maisha yako. Na mimi Khalifa Dr. Hussein Ngaokola, kwa haya machache, fa minkum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.